Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 inaazimia kufuzu lile kombe la dunia mwaka 2019 itakaposhiriki mechi ya kufuzu ya kombe hilo mwaka huu. Simba ambayo inaorodheshwa katika nafasi 23 ulimwenguni pia inasaka kupanda kwenye jedwali ya timu bora duniani baadaye mwaka huu. Mechi yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Uganda.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 ilikuwa na msimu wa kufana mwaka wa 2016. Timu hiyo ilipanda kwenye jedwali la timu bora duniani hadi nafasi ya 22 kwa mara ya kwanza. Hii ni baada ya kupoteza mechi moja pekee msimu jana. Simba ambayo ilipata kuteuliwa kama mojawapo ya timu bora za mwaka katika tuzo za Soya inahisi kwamba ilitimiza azimio lake la mwaka wa 2016.
We told ourselves, why not improve in rankings? Getting to 22, at least it's made people realize that we can play rugby. A small nation that like Kenya, who people think are athletes, we can also play this contact sport and actually perform in it.
We've worked very, very hard in the last 5 years to come from somewhere in the 40s to number 22. But as you know, the long-term goal of the union is to be in the top 10.
Huku Kenya ikiwa na msururu wa matokeo mazuri mwaka jana, timu hii inalenga kushinda mechi zake msimu huu huku ikisaka kulipiza pigo la mwaka jana dhidi ya Namibia.
Preparations are what makes you win a game. And that's why I'm saying that the way we'll prepare and the way we'll also tune the boys in terms of test games, because test games also helped us a lot, and that is what will make us succeed for this season.
We've been conquering them one by one. And that's what we've been doing with the help of Western Province in South Africa.
Kenya ilikosa nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwa alama moja, na mwaka huu timu hiyo inaazimia kuandikisha alama za kutosha kushiriki kombe hilo.
We learned a lot from missing out with 1 point. This time we are not taking any prisoners. This time it's all sleeves put up.
Last time we missed by a point to go to the World Cup. I don't think we want the same thing to happen to us because quite a number of us were there. What a greater thing to do than retire when you're in the World Cup.
Kenya ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 23 duniani kwa sasa inasaka kupanda kwenye jedwali licha ya kuwa na mechi 5 pekee msimu huu.
I think this year we're just looking at winning. We're not looking at beating a team by how many points. We have to win every single game for us to find ourselves in the World Cup.
Kenya itaanza msimu wake dhidi ya Uganda kwenye kombe la Elgon Cup mwezi Juni. Robinson Okenye, KTN Michezo.